Nikiwa na issue ya maana ya kazi napiga simu. Baba kuna naongea naye kwenye simu. Ila sio mara kwa mara, hamna issue yote kuongea, unaongea hata mwingine anaweza kawa unamkera mtu.
Mpenzi wako wa sasa hivi naye ni celebrity au ni mtu tu wa kawaida? Tunajua yupo.
Na ni mpya.
Ah, baby mpya sawa yupo. Lakini wewe baby mpya sasa ndo embu tuambie tujuze sasa huyo ni celebrity au ni mtu tu wa kawaida?
Celebrity ni kama mimi tunafanya ni anaimba.
Ah, naye ni mtu wa sanaa.
Eh.
Tutajie mtu gani?
Ah, no, ni siri, ipo siku atamjua tu, asijali.
Watu watakawajue bwana.
Soon atamjua.
Mtoto wako, baba mtoto wako alikupigia akakupa hongera au ilikuwaje hapo katikati hapo? Kuna maisha gani yaliendelea katikati baina yako wewe na baba mtoto wako?
Alinipigia akanipa hongera.
Akakuhongera.
Eh, hongera kwa hapo ulipofikia, kwa kuwa anajua hustle zangu, anafahamu vizuri nilikuwa na hustle, naenda wapi, naenda kushoot, naenda kambi, naenda kushoot ma video ya watu. Kwa hiyo alikuwa anajua, kwa hiyo akaona yes, kafanya kitu fulani, kafika sehemu fulani. Ya hongera. Kwa hiyo hamnaga uchawi hivyo mtu akakaa kimya tu moja kwa moja sio nini, no.
Hamisi Bwaka, Hamisi BSS niliongea naye katikati pale, aliniambia kwamba ana kazi fulani anataka akuzawadie, akupatie kazi. Ameshaiandika kila kitu, amesha create kila kitu, anataka akupatie. Wewe hizo taarifa alishakwambia au hizo taarifa mimi nimetoa hiyo siri?
Da, nashukuru sana. Ilikuwa ni surprise kwangu. Mimi sioga naongea naye, ila na mimi atanipa. Na kwa watu wengi wanasema ataniandikia kazi wananipa. Oh, kuna nyimbo ambazo uko nazo. Haba mwenyewe pia ashaniambia hivyo. Ni mimi tu niwe na muda wangu mimi kwenda studio nikafanye kazi. Kwa hiyo nashukuru Mungu ananipenda sana. Mambo wakati wa Mungu ni sahihi. Vitu vingine hataki kuforce sana. Ila wakati ukifika utafanya kila kitu utafanya kitakuwa sawa. Pia niliongea kwenye uzinduzi wangu, alikuja na huyu nani Mchina mweusi alikuja kwenye uzinduzi wangu. Na namfahamu vizuri, anafanya vizuri sana. Yuko vizuri sana. Na kumbe familia. Basi kwa familia imeisha. Eh, pia kaniandalia kazi nzuri. Soon tutafanya naye kazi. Ya, nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda inshallah.
Bei inapatikana.
Ila tuombeane tu uzima, maana wanga nao ni wengi, unapokaribia kuinuka sasa hivi na wenyewe wanajiinua. Kwa hiyo kubwa kuombeana Mungu sana, tuache kuangiana, kitu na nafasi Mungu aliyomwekea. Kwa hiyo soon tu na Mchina mweusi mtaona kitu kifanya inshallah.
Hizo kazi zote ambazo unazifanya ni chini ya management, si ndio?
Yes.
Ile ile mara kwanza au imebadilika kutokana na umepanda na kuna watu wengine wanataka, kwa sababu inavyosemekana kwamba star akishapanda akishakuwa mkubwa sana basi hata timu yake washikaji na nini anabadilisha. Upande wako wewe ilikuwaje?
Hapo mwisho wa siku unakuja mambo kama mama piano, mama singeli hivyo. Kwa hiyo mambo yanabadilika.
Kuna kitu kimeni surprise kidogo kuona kwamba before ulikuwa na manager tayari, ulikuwa na manager kabla hata ya Mondi kukufahamu wewe, ulikuwa na manager tayari. Ule mshikaji sio anaitwa nani, mchizi fulani hivi, ulikuwa na manager tayari. Kwa hiyo haya masuala ya kumenejiwa au kuwa na chini ya management wewe ulianza kuwa nao kabla hata kufanya hizi project kubwa.
Yes, ndio nilikuwa nayo.
Waliona nini before?
Waliona kitu kikubwa kwangu, maana kwa ananichunga nifanye mambo ya nishuti ma video ya ovyo, nishuti ma movie ya ovyo. Kwa hiyo lazima kuwa na meneja ambaye atakuongoza hiki fanya, hiki usifanye. Ingawa mtu anakuwa akubani kihivyo akubani, lakini anakuambia nenda sehemu fulani kuna kaba kwa ampata kazi sehemu fulani bwana kuna kazi. Kwa hiyo akisimamia yeye inakuwa kwanza kwako ni heshima pia.
Video Vixen ya kwanza ulianza kufanya na Diamond moja kwa moja au ulifanya kuna video kadhaa kadhaa ambazo nyuma ulifanya?
Ya nyingi fanya video na Neo Mitego ile Mungu anakuona. Nipo pia kanisani kwa mbaga nifanya la blue na wigi. Iko nyingine nifanya na Otile Brown ile wa Kenya nifanya naye. Nani Ben Paul ye mama ile ya nifanya naye. Nifanya Rayvanny nifanya naye. Rayvanny nifanya naye zamani sema alikuwa ndio hapa hajaonekana vizuri, lakini ya saizi ile pale ambayo iko na Fina pia nipo pale. Kama una wewe kijana mdogo una nipo pale. Video nyingi.
Ile ya nadhani ya mchepuko kitu kama.
Eh, mchepuko mimi ndo mbea fulani hivi, lakini mimi sio mbea kihivyo.
Okay, sawa. Diamond Platnumz sasa hivi ambavyo ana project zake tofauti tofauti, wewe alivyokuwa amekupata wewe kwenye video ya Zuena ile, wewe kwa mujibu wa wewe mwenyewe unavyoona, kwa sababu pale alikuwa ametoa video mbili kama sio tatu, na ma video vixen pia walikuwepo. Ya kwako wewe kwa nini ilienda sana kuliko zile nyingine? Wewe unaweza ukatujuza au ukawajuza Watanzania kwa nini ya kwako ilitembea kuliko zile video nyingine wakati alitoa kwa muda mmoja?
Ya, kwa sababu ya kwangu itembea ni Mungu tu, sio sababu nimefanya kitu hata aliniambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu sema yule akufanya vizuri sijui nini, no.
Ila naamini ni Mungu tu akiamua kuinue na kuinua.
Nilipitia baadhi ya komenti za kipindi hichi ambacho wewe unafanya mziki. Wengi wanasema wewe ni mtamu sana kwenye singeli. Kwa maana umefanya singeli mbili. Wewe na umefanya na mapiano pia. Wewe unajua na mwenyewe mzuri kila kwenye kitu gani kwa upande wa uimbaji? Kwenye Style ipi?
Mzuri kote. Style zote mimi mapiano nafanya, ila ba ile watu wanaona basi nifanya hata ni haikuwa poa sana, ila kwa kuwa ni mara ya kwanza kuingia studio kwanza hivyo, lakini ziko zingine ni nzuri sana, mpaka kuna nyingine nifanya mapiano nyingine sijaitoa, nifanya na Awesome. Ile mtu nikimpa mtu ile kasikiza tu audio kasikiza, mawe mimi nakurekodia free kabisa bure, kwa kuwa kaona ni kitu kizuri. Haba ule pale kasikiza mada safi, nakurekodia mimi bure. Wewe tu ukiwa tayari niambie. Kwa kuwa watu haba wanamjua haba ni nani, producer mkubwa sana.
Aba process ya. Producer mkubwa. Icon.
Haba kama haba. Mpaka yeye akwambie yes safi.
Aba.
Sio kitu cha kitoto.
Sure kabisa.
Kwa mimi sio mtoto, yani mimi sio, yani sio mda, yani nashukuru Mungu. Nikitaka kufanya kitu changu, hata mtu akasema wewe uwezi, lakini sasa mimi naweza. Kwa kuwa mimi sio mchawi wa maisha yangu.
Sure kabisa.
Unajua uchawi wa maisha unasema mimi siwezi, sio nini si.
Huwezi kuwa mchawi. Mimi siwezi. Da, bonge moja la neno kweli.
No. Kwa hiyo mimi hakuna kitu ambacho nashindwa.
Kuna kitu.
Ambacho nasema mimi siwezi, mimi nasema mimi naweza na nitafanya. Hata hivyo watu wengi wanasema wewe huwezi, wewe utaimba, wewe hauwezi. Sasa ile neno mimi siwezi linaniuza. Ni mambo maisha tu ya kawaida, tulikuwa tunashauriana maisha ya kawaida, ni maisha ya kawaida binafsi, kwa hiyo tulikuwa tunashauriana.
Au kuna chochote alikushauri?
So kwa amependa nilichokifanya, hata mimi naye kufanyaga yeye, huyo ni mtu mkubwa na ni Dogo Janja. Ni msanii mkubwa sana. Ni mtu ambaye anajua sana Dogo Janja. Afu hana dharau.
Sure kabisa.
Yeah, mimi nilikuwa tu video vixen, lakini pale heshima ilikuwa nayo heshima bwana, yeye vipi, tukakaa tukaongea nini nini, lakini ushauri fanya hiki usifanye hiki. Kwa hiyo namkubali sana, nyimbo zake nazipenda. Kwa hiyo kama akikushauri vitu, yani ukifanyia kazi lazima uende.
Zuwena bado na sura ya Simba la Masimba kwenye nini yako, kwenye paji lako la mkono?
Ya sasa nimpeleke wapi tena? Lazima awepo.
Hujalifuta ile?
Ah, siwezi kufuta.
Huwezi kufuta kamwe au utafuta kwa muda fulani?
Ah, siwezi kufuta.
Kwa nini huwezi kufuta?
Kwa sababu basi tu, sasa nifute ili iweje sasa?
Ah, inawezekana akasema kwa muda watu wanakuwa wanafutaga tattoo kwamba ngoja nifute tu.
Hainiumizi.
Kwa sababu haikuumizi. Amekaa pale King Kiba, amekaa pale Harmonize, amekaa pale labda Mbosso.
Ah, sasa hapo nashindwa hata kuchagua, wote nawapenda, kwa hiyo siwezi kufanya hivyo.
Nafasi ya mtu mmoja.
Siwezi kuwa mbaguzi, no, siwezi kuwa mbaguzi. Ah, mimi siwezi.
Huwezi kuwa mbaguzi.
Ah, siwezi kabisa.
Wote unawakubali na wote unaelewa kazi zao.
Wote naelewa kazi zao na wakubali. Kwa hiyo watu wenyewe waseme bwana basi fanya kazi na mimi basi. Lakini kwa kwanza kubagua, si huyu ni mchukua huyu, ah, wote wako vizuri.
Msanii wa kike nani unamkubali sana, unasema kabisa haiwezi kapita siku hujasikiza nyimbo zake kwa hapa kwetu Tanzania?
Kwa hapa Tanzania kuna huyu binti hapa, sema kwa yuko WCB, ile ingawa nakubali.